Ya kwanza hiyo rasmi kati ya South Africa Asemahle Wellem dhidi ya Idowu Raheed kutoka Nigeria.
Pambano ni pambano ambalo linakutanisha Orthodox wawili ambao ni mabingwa. Ukimwangalia huyu South Africa ni bondia ambaye ni maarufu sana hapa Bongo. Alishakuja akapigana na Toa Kiduku, alishakuja akapigana na Selemani Kidunda.
Na anapendwa sana Tanzania huyu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni msumbufu sana, alafu ana movement zake ni nzuri sana. Ni mtu ambaye hapendi kutulia, ni mtu ambaye anapenda kumsumbua mpinzani wake. Kwa hiyo tuangalie ni leo ni kitu gani ambacho amekuja nacho ambacho kitakuwa ni kipya anataka kutuofa, kwa sababu ni mtu ambaye anavutia sana kwenye upiganaji wake.
Uona hisi kitu ambacho mmezungumza kinaweza kikawa kiko sawa, lakini mimi naomba nikiongezee utamu.
Okay.
Asemahle ni bondia ambaye anapendwa sana kwa sasa Tanzania kwa sababu makazi yake ni Tanzania.
Ala.
Lakini Idowu Raheed ambaye amemzungumza anapendwa sana Tanzania, alishakuja hapa akawachapa mabondia wanaopendwa Tanzania.
Acha bwana.
Unaelewa? Sasa ni kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha, lakini moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kuongeza ladha ni mabondia wa aina mbili tofauti. Idowu Raheed ni bondia ambaye anatumia nguvu nyingi sana, lakini Asemahle Wellem ni bondia ambaye ni smart sana katika akili yake, na kama ambavyo unaona namna ambavyo amekuwa akitumia namna ya ku-offense, akishambulia, lakini pia akikatiwa cutting vizuri. Asemahle amekuwa ni mwepesi sana kutoka kwenye mtego wa bondia. Sasa leo kuna kitu ambacho pengine mtazamaji hakifahamu. Asemahle pambano lake la mwisho ambalo alitakiwa apambane la knockout ya mama lilihairishwa kutokana na bondia ambaye alitakiwa apigane naye hakuja, alikimbia.
Alikimbia. Alikula unyoya bwana.
Sijaelewa, alikula unyoya.
Alichapa kona.
Yeah, kwa hiyo hili ni pambano ambalo Asemahle atakuwa na uchu kutokana na mabondia zake walipambana akapata game time. Yeye alikosa game time kwa sababu hakuweza kupambana. Kwa hiyo ni moja kati ya siku ambayo inaweza katupa challenge nzuri. Mnigeria kutoka West Africa anahitaji kuweza kuidhihirishia Afrika kuwa Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo inatoa mabondia wakali, lakini kijana huyu kutoka kwa Madiba kule nchini Afrika Kusini naye anahitaji kuweza kuidhihirishia Afrika kuwa Afrika Kusini sio kwamba mpira na mapiano, hata ngumi zimo. Lakini kitu kikubwa kabla ya kupanda katika ulingo, Mrisho Zayumba, bosi ambaye ni mmiliki wa Mafia Boxing Promotion, aliweza kumpa maneno mawili matatu na tuliona kupitia TV3 akiweza kuzungumza na Mrisho Asemahle Wellem.
Naam. Kuhusu Asemahle Wellem, yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya buti tam hadi hivi sasa kila mmoja amekuwa akimvizia mwenzake.
Asemahle vile ni bondia ambaye ni msumbufu sana kama unavyoangalia. Ni bondia ambaye anafanya movement nzuri, anakimbia kwenye ring, anabana ring. Kwa hiyo ni nzuri sana kwake.
Asante sana kwa ambao wanaendelea kuwa nasi na wadhamini wetu. Nazungumzia Robi One Pharma, Mafia Real Estate, Afya Limited, Asas, GSM, Shoppers, Silent Ocean, lakini na wadau mbalimbali ambao wamefika hapa, viongozi mbalimbali, tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, tunatambua uwepo wako ukiwa unafika, lakini vile vile msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, tunatambua vile vile uwepo wako. Viongozi wote tunatambua na tutaendelea kutaja mmoja baada ya mwingine. Second out of the ring, and this is second round.
Wakati raundi ya pili ikienda kuanza, ni wakumbusha watazamaji lakini pia na ndugu zangu hapa kwamba Anthony Joshua, raia wa Nigeria, alionekana nchini Nigeria hivi karibuni, lakini pia tukumbuke kwamba makazi yake ni kule nchini Uingereza, lakini hivi karibuni, yes, alikuwepo nchini Nigeria na pengine inawezekana Idowu Raheed na hisi baba, nyinyi ndugu zangu mnaambia mnaweza kuwa mpata taarifa kama hizo.
Yes, Uingereza. AJ anaitwa. Akawa ameokota mawili matatu. AJ Harvey Pench, moja kati ya bondia nguli kweli kweli pale nchini Uingereza, lakini huwa akipambana dunia nzima inasimama. Inaweza ikawa ni kweli kwa sababu tunaweza tukazungumza hiyo kwenye scenario ya michezo tofauti. Bondia kutoka nchi fulani akipata wasa wa kwenda kwenye nchi ambayo pengine ni asili yao, mara nyingi huwa anabadilishana mawazo, hasa akiwa na level kubwa, si unaelewa? Na tunaweza tukasema hivyo kwa sababu huyu ni Mnigeria na amekuja nchini Tanzania kuweza kuiwakilisha Nigeria, si unaelewa? Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, na umeona namna ambavyo anatumia.
Nguvu. Nilikwambia Edu Rashidi ni moja kati ya bondia anatumia nguvu.
Yes.
Angalia punch anazopiga, amekuwa akirusha right hook ambayo ina hatari, lakini amekutana na bondia smart ambaye wakati anafanya defensive amekuwa akitumia akili zaidi kuliko nguvu, na wote wanapaswa kuweza kujiangalia kwa sababu huu ni mchezo ambao tunaweza kusema ni wa akili nyingi. Edu anahitaji kuweza kushinda, lakini pia Asemahle naye anatamani kuweza kushinda kwa sababu ni bondia ambaye nilikwambia pale awali alipigwa na Frank Shagembe, na ni moja kati ya siku ambayo hakufurahi kwa upande wake kwa sababu alitamani sana kuweza kupata ushindi akiwa katika ardhi ya ugenini, lakini wameamua kuweza kumpa changamoto nyingine kutoka nchini Nigeria.
Kitu ambacho anakipenda kwa Asemahle ni mentality yake na akili in boxing. Ni mtu ambaye anatumia sana akili. Ni mtu ambaye unatakiwa utumie maarifa mingi kumfungua. Ni mtu ambaye anafanya movement, ni mtu ambaye ana in and out nyingi sana. Kwa hiyo bondia ukiwa unapigana na Asemahle unakuwa na wewe pia utumie maarifa na makubwa ambayo yatakufanya ufungue zile guard na upate engo za kuscore. Kama unavyoangalia, ukimwangalia Edo Rashid hapati zile engo ambazo zinampa uzuri wa kufungua zile guard za Asemahle. Kwa hii inamuia ugumu sana. Kama unamwangalia Asemahle hashindani naye kwa sababu anaamini huyu ana nguvu. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho natakiwa nikifanye ni sishindani naye. Fanya movement, fanya movement, tafuta oenge una score. That is easy.
Oh.
Ndio kama unavyoona. Yaani yeye hashindani naye kwa sababu anaamini huyu ana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo anafanya maarifa makubwa na kutafuta engo ya kuscore.
Na ngumi za Idowu Rashid zinavyoonekana kama ambavyo mnavyozitazama hapa ni nzito, kwa sababu kuna ngumi kama tatu ambazo Asemahle Wellem amezikwepa, tena zikiwa zinapita hapa na hapa, ni nzito kweli kweli.
Inaonekana ni nzito kabisa. Kama
Na hisi hata kuna ule upepo ambao unapita kwenye uso wake. Nasema hii ngumi ingenipata hii sasa hivi hapa ningekuwa tunasema mengine hapa.
Jabu yake na rate yake inaonekana ni nzito sana kwa ikitoa katika head inaweza kaleta madhara sana, madhara makubwa sana kwa Asemahle.
Wa round ya pili, tukijiandaa kwenda round ya tatu. This is KO ya Mama Season 5. You are welcome kokote uliko, na kama unajiunga nasi unaweza ukawahi kama uko nyumbani unatufuatilia kupitia TV3 na YouTube. Tunapatikana kwa Mafia Online. Bado mapambano yenye ushibe kweli kweli hayajachezwa, pia unaweza ukawahi na ukafika. Second out of the ring. And next is round number 3.
Endelea, endelea.
Kwa hiyo mentality na akili zinatakiwa kwa mabondia wote wawili, kwa sababu huyu mmoja anatumia nguvu sana, na ukiangalia jab yake na right yake inaonekana ni nzito kwa sababu inatoka kwa nguvu. Mabondia ambao wana jab afu wana right nzito ni mabondia ambao huwa wanatulia, hawascore sana, hawascore, lakini wakipata engo ya kuscore huwa ina madhara kama unavyoona. Ile ni kama vile anamtega, unamuona Asemahle ni kama vile anamchungulia, anamtamanisha, anamtamanisha, anamsubiri asogee ili apate engo ya kuscore. Kwa hiyo ni pambano ambalo linavutia sana. Kama ningekuwa Asemahle, ni katika kona ya Asemahle, ningemwambia Asemahle ajaribu basi kutumia ile right hook kumnyong'onyesha movement za Edo Rashid.
Anachokisema Abubakar bin Adili ni jambo sahihi, lakini namna ambavyo anatumia nguvu Edu Rashid, hata mwili wake physically unaonekana kabisa ni mtu ambaye nguvu ndio kipaumbele chake, lakini pia ndio silaha yake kubwa. Na Asemahle ni bondia ambaye anapenda kupigana kutumia akili nyingi, yani tupigane on smart way, so unaelewa. Akakutana na bondia ambaye anacheza in rough way na inampa wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu angalia namna ambavyo amekuwa aggressive sana. Edu Rashid amekuwa akimfuata kila sehemu, lakini pia amekuwa akimkatia engo ndani na amekuwa akimlazimisha kuweza kumbananisha kwenye kamba ama kwenye kona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Asemahle Wellem ana kibarua kigumu kuliko siku zote ambayo amecheza. Leo ana kibarua kigumu katika ardhi ya Tanzania, licha ya kuwa wanawakilisha nchi mbili tofauti.
Ni kama
Kwa hiyo naweza nikasema anatakiwa atumie mbinu kubwa kukwepa kwanza ile movement ama ile footwork ambayo amekuwa ameifanya. Angalia namna ambavyo anashambulia, aggressive punching, lakini heavyweight punching naweza nikasema kutoka kwa Edu Rashid.
Na bila shaka kabla ya hawa kukutana hapa, kila mmoja alikuwa ameangalia Marejeo ya mwenzake, kwa sababu kwa aina ya ngumi ambazo anazirusha Idowu Rashid, kwa bondia yoyote ambayo hauna uwezo wa kuzivumilia ni ngumu kumaliza hata raundi tatu.
Anamsoma mwenzake of course. Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo tunasema homework ambayo ameifanya Asemahle Wellem ni homework ya viwango vya hali ya juu.
Yep.
Kwa kitu ambacho anakuja kukidhihirisha hapa ni training kubwa ambayo ameifanya kupambana na mpinzani kama Idowu Rashid.
Sahihi.
Si mabondia wote ambao huwa wanaangalia mabondia wao. Nishawahi kumsikia siku moja bondia fulani anaitwa Ibrahim Class. Alisema kwamba mimi nikiingia kwenye boxing nikiwa napigana fighter kesho, kesho kutwa, huwa simwangalii mpinzani wangu, huwa nafanya mazoezi kwa juhudi kubwa. Kwa hiyo hii inaweza kawa wakamwangalia au hakumwangalia, lakini boxing kuna boxing style. Kila mtu ana style yake ya kupigana. Kwa hiyo hii ambayo anaifanya Asemahle ni style yake of fighting, na hii ambayo anaifanya Idowu Rashid ni style yake of fighting. Kwa hiyo wakikutana, kila mmoja anakifanya kile ambacho anakifanya kwa uzoefu, na ndio maana unamuona Idowu Rashid anatumia nguvu nyingi, anatafuta engo, anasogea, anaingia ndani. Lakini ukimwangalia Asemahle anakimbia ili kumkataa zile jab ambazo zitakuja.
Time is over for round 3. Yes, mwisho wa raundi ya tatu na raundi inayofuata ni ya nne. Baada ya mapumziko kidogo, tunaendelea kutoa shukurani kwa Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuthamini mchezo wa ngumi na kuukuza kweli kweli. Hadi sasa KO ya mama imeendelea kuwa kivutio Tanzania nzima na kama si Afrika nzima. Hii ni KO ya mama season ya 5, na mengi yanakuja makubwa tumeambiwa baada ya season hii. Second out of the ring. Next is round number 5.
Ukisikia hiyo second out of the ring ujue shughuli inatakiwa iendelee, na wametii amri na sasa wamerejea kuiendeleza hii raundi ya 4, Asemahle Wellem dhidi ya Idowu Rashid. Katika mapambano 11 ya Idowu Rashid, huyu raia wa Nigeria, 88% haya mapambano yote ni KO ameyamaliza. Kwa maana yake huyu ni mtu ambaye anapenda sana kumaliza shughuli mapema, yeye anaga muda wa kupoteza.
Nguvu ndio kitu ambacho kinaongea kwake, kwa sababu ukitumia nguvu kubwa sana tunaona namna ambavyo tunasoma rekodi mbalimbali kwa sisi vijana wadogo ambao tumeanza kufuatilia masumbwi. Wakina Mike Tyson wamekuwa wakifanya hivyo, lakini pia Muhammad Ali, namna ambavyo anakupiga jab jab na kupiga left hook kubwa, mara nyingi sana nguvu zake zinakuwa zinakuangusha. Ndicho kitu ambacho anakifanya Edu Rashid. Edu ni moja kati ya bondia ambaye anatoka kwenye ukanda wa watu majiant, tunaweza tukasema hivyo. Angalia namna ambavyo anamshambulia Asemahle Wellem.
Sasa Idowu anacheza fouls. Kuna ngumi mbili anazipiga hapa kwenye kisogo na mwamuzi ameshamuonyesha kidole mara moja na anaenda kuwaonya sasa.
Of course.
Na anamwambia wote tumieni akili, hakikisheni ya kwamba unalinda afya ya mwenzako.
Of course. Na nilikuwa nazungumza pale na unaona namna ambavyo Edu Rashid anamlazimisha Asemahle Wellem kuweza kuingia kwenye ule mtego wake, lakini Asemahle Wellem licha ya kuwa Edu Rashid ana pressure kubwa kutaka kumaliza pambano kwa mapema, lakini amekutana na bondia ambaye awali nilikuambia yuko smart, ameshafanya foul ambayo umeona pale. Ile ni guard ambayo imedondoka, sijajua ni ya nani. Ni Edu Rashid ambaye ameidondosha, na hii ni kutokana na ile interaction ya mwili.
Edo Rashid.
Ambao alipelekana paka kwenye kamba kule wakawa waning'inizana, battle ni kali sana hapa.
Of course.
Natamani kumuona Asemahle akitumia sana jabu yake na right, kwa sababu nikimwangalia Idowu Rashid ni kama vile gadi yake iko haikai sana kwenye kichwa. Kwa hiyo kama atafanya movement zake, afanye movement, lakini jabu yake na right yake hayo anaitumia sana. Hii inaweza kumpa faida, kwa sababu ukimwangalia Idowu Rashid anakuwa gadi yake inashuka sana chini. Kwa hiyo natamani kumuona ikiwa jab na right haipoi, jab jab left azipoi. Hii inaweza kumpa faida sana, na hata kama hatakuwa hawezi kuingia ndani, kwa sababu kuingia ndani ndo haiwezi, kwa sababu anaweza kaingia ndani akakutana na right ya Idowu Rashid ikawa ni vigumu sana kwake.
Mwamuzi anawakumbusha msisukumane wakati mnapigana, kumbukeni ya kuwa ukisukuma inaweza ikakuletea madhara na kupokonywa pointi. Ni moja kati ya kitu ambacho anapaswa kuweza kujiangalia. Huyu ni mwamuzi wa kimataifa, ameshachezesha mapambano mbalimbali. Edu Rashid kuna kitu ambacho kinamkwaza hasa pale ambapo anahitaji kushambulia, lakini Asemahle amekuwa ni wa kwanza kuweza kumrukia. Ni kitu ambacho pengine kinaweza ikawa kinamnyong'onyesha, kwa sababu Mashambulizi ambayo unayapanga kuweza kumshambulia mpinzani wako na mpinzani wako akakuwahi kwenye kuku offense kwamba huwezi kunishambulia kwa muda huu, inaweza kikakupunguzia ile tunaweza kusema spirit ya kupambana. Na unaona namna ambavyo mwamuzi anaendelea kuwakumbusha, naomba msamaha kwa sababu ni foul, na endapo atatenda kwa mara nyingine mwamuzi ataenda kuzungumza na majaji, wanaweza akakata pointi kwa Asemahle vile.
Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba Idowu Rashid ana right jab yenye nguvu, lakini kitu pekee ambacho kinamnyima nafasi ya kuweza kuiland kwenye uso wa
Sahihi.
Mwisho wa round, tukijiandaa kuelekea raundi nyingine, tunaendelea kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali yetu ya Tanzania ambao wamefika hapa, lakini tunaendelea kutambua uwepo wa wasanii wetu wa Bongo Flava, wa Bongo Movie na wasanii wa Singeli.
Asemahle Wellem ni distance na timing yake.
Kwa kifupi, wasanii wote tunatambua uwepo wenu. Tunatoa shukurani za dhati hivi sasa kwa wadhamini wetu ambao wameendelea kuwa nasi. Nazungumzia Robi One Farmers, Mafia Real Estate, GSM Shoppers, Silent Ocean na wengine wote ambao wako na sisi hapa Posta. Second out of the ring.
Raundi ya tano inaenda kupigwa hapa na wameinuliwa mabondia Asemahle Wellem na Idowu Rashid, lakini mwamuzi anawaelekeza. Mwamuzi bwana ana machejo yake hapa nayaona.
Of course, mwamuzi wa kimataifa lazima pambano pia liwe la kimataifa, na mwamuzi anaendelea kuwakumbusha nidhamu, ndio kitu ambacho kinatakiwa kwa nyakati zote. Naona Asemahle Wellem amebadilika na anaamua kurusha jab, lakini pia unamwona Edu Rashid kuna kitu anataka kukifanya, anajaribu kupiga body shoot ambazo zinaweza zikamnyong'onyesha Asemahle, lakini Asemahle anatupa jab na kuna pengine ngumi anazivizia ambazo ni right hook ambayo inaweza ikamgusa kwenye eneo ambalo likawa ni la hatari. Na mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine hii inaweza ikawa ni raundi nyingine nzuri. Tunaweza tukamwona mtu akaondoka ame score nyingi katika raundi hii.
Ngumi za Idowu Rashid mpaka zinaenda kumwathiri na kameramani.
Anachokifanya Edo Rashidi ni kama vile just ana take away the angle. Ukipigana na bondia ambaye ni msumbufu, usimpe nafasi. Yani usimpe nafasi ya kutengeza angle kwa kushambulia. Don't give her a chance. Yani don't give him a chance kwamba yani humpi pumzi ya kutafuta angle ya kushambulia, humpi pumzi ya kufikiria. Ndio ambacho tunakiona Asemahle anashindwa kufanya maamuzi, anashindwa kuchagua apige wapi, na hii ni kutokana Edo Rashid ampi hiyo nafasi, ampi nafasi ya kuchagua kumpiga yeye, ampi nafasi ya kumshambulia, na hii inamlia ugumu sana Asemahle.
Nakumbuka katika pambano la Asemahle dhidi ya Frank Shagembe, Asemahle alionekana kukasirika kutokana na Frank Shagembe kukumbatia sana baada ya kupata score, alikuwa anakumbatia sana, kitu ambacho kilimkata sana Asemahle, na alikuwa anaonyesha hiyo reaction. Na ni moja kati ya mtu ambaye anashindwa ku pressurize mchezo kwa sababu ana panic mapema sana Asemahle Wellem. Kwa hiyo anatakiwa kuweza kujua namna ya kucontrol hasira zake, hasa pale ambapo anakutana na disappointed za bondia mwenzake. Na mbinu mbalimbali hutumiwa na mabondia ili kuweza kuwatoa concentration mabondia wenzao, na tunamuona namna ambavyo Odu Rashid amekuwa na uimara huo wa kuweza kutoa kwenye concentration. Anakupiga ngumi, akipata score anakukumbatia, ama anakusogeza kwenye kona, akupata score anakumbatia. Angalia namna ambavyo anamvaa Asemahle Wellem, na Asemahle Wellem anaonekana kwamba ameshachoka kutokana na vitendo ambavyo anafanywa na Edu Rashid.
Na Asemahle Wellem ni kama haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu oho, left hook ile imekubali sehemu yake ile.
Imekubali of course,
Ni kama vile amekutana na mfupa mgumu Asemahle.
alafu hana meno,
Natamani kumuona akihangaika sana, afanye movement kubwa alafu atumie left hook. Unajua left hook ni ngumi ambayo inanyong'onyesha sana mwili. Kwa hiyo kama atampiga left hook Edo Rashid, atamfanya asifanye zile movement zake za kumfuata, kwa sababu anamfuata, anamkatia ringi sana. Kwa hiyo kama unajua yeye anatumia orthodox. Orthodox ina maana mguu wake wa kushoto uko mbele na mkono uko
unakuwa mbele hapo, uko
Mwisho wa
mbele.
mbele.
raundi ya tano,
Kwa hiyo akitumia mkono wake kumpiga mbavuni humo, atakuwa anamnyong'onyesha.
tukiendelea kuenjoy KO ya mama season number 5 ndani ya viwanja vya Posta Kijitonyama. Tunapata burudani kweli kweli hapa, machampion wamekutana kuoneshana ubabe, mabingwa kutoka nchi mbalimbali wamekutana kuoneshana misuli.
Kweli kweli, hapa hakuna ndizi, kila bondia ni bondia kweli kweli, ama na namba nzuri na profile nzuri ambayo amekuja nayo hapa. Asante kwa wadhamini wetu ambao wameendelea kuwa nasi kwa kutusapoti kwa asilimia kubwa. Second out of the ring.
Round number 6 ndivyo ambavyo MC huyo anavyotupokelesha hicho kijiti, na imeanza parasmi. Asemahle Wellem anarusha jab na hook za maana kabisa hapa. Wakati huo Idowu Rashid akiwa anajipanga, lakini shughuli inaonekana kuwa ni ya moto kwake, kasi inaonekana kuwa ni kubwa kwa wote wawili. Round ikiwa zimesalia mbili, lakini kila mmoja naona bado kuna nafasi ya kuendelea kufanya jambo hapa.
Yona jabu imeingia ile. Jabu imeingia ile kwa Edo Rashid, anapokea jabu ambayo ilikuwa imekutana na uso ukiwa mkavu kabisa. Kama nilivyosema, Edo Rashid anaenda akiwa mikono yake iko chini, na maanisha gadi yake anaishusha sana. Kwa hiyo Asemahle akitumia hii fursa, akitumia hii nafasi, anaweza akapeleka jabu ambayo ikampa faida. Kwa hiyo kama ningekuwa katika kona ya Edo Rashid ningemwambia ajitahidi sana kubalance gadi yake isiwe inashuka sana, kwa sababu ni hatari kwake
Mahesabu ya left hook za Idowu Rashid yanakuwa ni mahesabu ambayo hayajazingatia viwango. Mara nyingi akipeleka left hook inaenda kutoka kwenye kisogo cha Asemahle Wellem. Mwamuzi hapa anajaribu kumwelekeza kwamba macho anachokifanya sio sahihi, lakini kulingana na kwamba stance yake ni orthodox na hana nafasi kubwa sana kutumia left hook, muda mwingi anatumia right hook. Unadhani pia inaweza ikawa ni sababu pengine anatakiwa achange hiyo stance aende kwenye southpaw, lakini je, huyu ni bondia ambaye anaweza kubadilisha hiyo stance kwenda southpaw kutoka kwenye orthodox kwa haraka haraka namna hii?
Ni ngumu sana kwa sababu ukitazama strength yake ni mkono wa kushoto ambao mara nyingi anapiga jabo, lakini pia anapiga left hook. Kwa hiyo inaangalia namna ambavyo anamshambulia Edu Rashid ni kitu ambacho kinaweza kukufikirisha sana kuweza kuchange kutoka kwenye southpaw na kuja kwenye orthodox, ama kutoka kwenye orthodox kwenda kwenye southpaw. Ni mabondia wachache ambao wanaweza kuchange
sana, wachache sana.
Hiyo ni skills ya kiupekee.
ama ni mabondia wachache ambao wanatumia style zote orthodox na southpaw.
Wewe ni wa kipekee sana.
Kwa hiyo nafikiri kwa upande mwingine kimbinu Asemahle Wellem amezidiwa kwa kiasi kikubwa sana mbele ya Edu Rashid, na Edu Rashid anachokihitaji yeye ni kuweza kumaliza pambano mapema, lakini amekutana na bondia ambaye mazoezi yanaendelea kumbakisha katika hali ya uimara. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya challenge ngumu ambayo tunaiona hapa kwa mabondia wetu wote wawili, si kwa Asemahle wala si kwa Edu Rashid.
Najaribu kufikiria kwamba ni kama vile Asemahle hakutarajia kama atakutana na kitu hichi. Ni kama vile hana maarifa ya kufanya, anashindwa jinsi ya kumfungua mpinzani wake. Naona anatumia nguvu sana, anatumia kazi sana kumfungua mpinzani wake. Kama ni kwa sababu kikubwa ambacho anatakiwa akifanye ni kumweka ndani, ni kumweka ndani na kupiga combination nyingi, body punch zile zinaweza kuwa na faida kwake, lakini simuoni akifanya, namuona tu akikimbia akikumbatia, namuona akikimbia akikumbatia. Nafikiri Edo Rashid anahitaji kuwa clinical finisher. Kama angekuwa clinical finisher angekuwa na jab ambazo zina sniper, angekuwa sniper mzuri, basi ingempa faida, kwa sababu muda wote akipiga jab zinakuwa hazimfikii, zinapotea.
Mwisho wa raundi ya sita. Raundi ya sita, six round is over. We left two round. Tumesalia na raundi mbili kumaliza raundi ama kumaliza pambano la raundi 8 kati ya mwamba kabisa Asemahle Wellem dhidi ya Idowu Raheed kutokea Nigeria. Raundi ya 7 inafuata hivi punde. Endelea kuenjoy na endelea kututazama live kupitia TV3, lakini vile vile YouTube tunapatikana kwa jina la Mafia Online. Second out of the ring.
Sio ya mtoto kutumwa dukani, maana yake hili balaa ni la watu wazima hapa.
Sahihi.
Hapa hamna mtoto mdogo hapa. Unaweza kusema ukiangalia umri wa Asemahle Wellem ni miaka 24, lakini anachokifanya hapa ni kitu cha kikubwa, ni kitu ambacho inaonyesha kwamba pia uzoefu ni wa kutosha kabisa.
Ni kweli. Yeah.
Of course Asemahle ni moja kati ya kitu chengine kipya kwa sababu ni bondia mchanga kutokana na rekodi zake, na sio kwa mujibu wa Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, ni kwa mujibu wa BOXREC ambayo tunaifuata na of course tunaheshimu takwimu ambazo zinapatikana huko.
Hiyo ni official site kabisa hiyo.
Amepambana mapambano mengi takribani kumradhi, mapambano takriban 11 hivi, akiwa ameshinda mapambano 8, lakini mapambano 4 akishinda KO, amepigwa mapambano mawili, moja likiwa ni KO na sare pambano moja tu. Katika muktadha huo, yeye Afrika ya Kusini ni wa kwanza katika uzito wake wa light heavy.
Numero uno.
Yes, yani huu ni namba mosi ama namba moja pale nchini Afrika Kusini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya bondia ambaye anaheshimika sana Afrika Kusini, lakini bado ni mdogo.
Oh, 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 oh.
Ukitazama namna ambavyo anakutana na changamoto kama hivyo, angalia anavyoshika, anampunguza kasi ya bondia wake, bondia mwenzake Edu Rashid. Na hii ni mbinu ambayo pengine kona yake imekuwa ikimsisitiza kwamba energy ambayo yuko nayo Edu Rashid inaweza ikamchanganya endapo atapata madhara.
Kama nilivyosema, hana maarifa mengine ya kufanya, ni kama vile hajui nini cha kufanya, nini afanye. Unajua kuna ile plan B ukikutana nayo, ukikutana na bondia ambaye ulimtarajia we hivi, basi na mimi nifanye hivi, lakini sioni kwa Asemahle akifanya lolote, namuona tu akimkimbia. Kama nilivyosema, Edo Rashid kama atakuwa clinical, kama atakuwa sniper, kumkatia ringi Asemahle na kupata jab, kupiga zile jab na right ambazo zitafika, basi itakuwa ni faida sana kwake. Lakini pia naweza nikimsifu Asemahle ubora wake, ni mtu ambaye amekuwa akitoka sana kwenye ringi, ni mtu ambaye amekuwa akizikwepa sana zile jab ambazo zinakuja kwenye head, zile jab ambazo zinakuja, amekuwa na head rotation nzuri, ndio inampa shida sana Edo Rashid. Kama ingekuwa so head rotation yake ingekuwa ni rahisi sana kwake.
Ameanza kufanya, anapiga combination na zinakubali, anatakiwa kuweza kumaliza.
Oh, oh.
Amepiga combination na zinakubali, lakini technique ya Edu Rashid ni kuweza kumkumbatia na kuweza kumpunguza ile kasi ambayo amekuwa nayo. Kwa hii bout ambayo inaendelea, Twa Kasim Kiduku atakuwa anaifuatilia kwa ukaribu sana, kwa sababu cha kwanza yuko hapa, lakini cha pili alishapigwa na Asemahle Wellem kama tunakumbukumbu vizuri, lakini Asemahle Wellem alipata sare dhidi ya nusu mtu nusu chuma.
Yes.
Namzungumzia Selemani Kidunda ambaye ni bondia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa hiyo ni moja kati ya bondia ambaye anapafahamu Tanzania. Tanzania kwa sasa ni kama nyumbani, amekubali. Zimekubali zile hapa kati takriban mbili ambazo amezipiga.
Round number 7 is over. Mwisho wa round ya 7. Ladies and gentlemen, this is
KO ya Mama season number 5. Tunaenjoy kweli kweli ndani ya kiwanja vya Posta hapa Kijitonyama, tukiendelea kupata burudani kweli kweli za masumbwi kutoka kwa mabondia bora kuwahi kutokea hapa barani Afrika, lakini na mabondia wengine kutokea Iran tumewaona, na mabondia wengine kutokea India. Sasa unataka nini tena? Uende wapi? KO ya Mama ipo kwa ajili yako. Second out of the ring and final round for this fight. Round
ya mwisho, raundi ya 8.
Mabibi na mabwana watazamaji wa TV3 na TV3 Sports, hii ndio sasa ndio raundi ya fedha, raundi ya mwisho, raundi ya kumjua mshindi ni nani. Asemahle Wellem dhidi ya Idowu Rashid.
Oh, hapa kati ile
Jabu zinarushwa, huku zinarushwa, watu wanaweka gadi lakini watu wanazipangua. Namna gani hapa?
Wanarushiana hapa kati nzuri, right hook, muone amemkosa right hook nzuri, na ingekubali ile cross huenda ingeleta madhara.
kile ambacho nimekisema, combination kama ile ya jab, combination kama double jab, ukizipiga kama vile kwa Asemahle inaweza kumdhoofisha sana. Kama nilivyosema, awe clinical, awe na combination za jab zitamfanya Asemahle awe na shida sana, na sasa zikamwangusha chini. Na tunaona kama vile ambavyo nimesema na kile ambacho Edo Rashid anakifanya kwa Asemahle.
Kuna mbinu ambazo anazitumia hapa Asemahle Wellem ambazo ni mbinu chafu kwa mujibu wa mwamuzi. Aidha anaonekana hapa akiukumbatia mkono mmoja wa Idowu Rashid. Lengo lake linakuwa ni nini hapo?
Wow. Na amekuwa akimkumbatia hasa maana anamwambia njoo kwanza tupate pumziko kidogo la
Umeona hapa
Anang'ang'ania mkono mmoja afu mkono mwingine anampa vyuma.
nafsi. Of course. Na unaona namna ambavyo Edu Rashid amejaribu kupiga uppercut, lakini akipiga zile left hook zimekuwa zikiwa hazina madhara kwa sababu Asemahle Wellem Amekuwa akifanya movement za haraka zaidi kuweza kukwepa, na mimi naweza nikasema tu kwamba hii raundi Asemahle Wellem amechoka. Naweza nikasema kwa sababu tayari unamuona namna ambavyo anashambuliwa, namna ambavyo anafanya movement, tayari mwili wake uko katika dhaifu hali, lakini Idowu Raheed bado anaendelea kustahimili na kugangamara.
Na hata ukimwangalia Idowu Raheed ni kama vile nguvu imepungua, kwamba yani mabondia wote wawili ni kama vile kasi na ile ambao walianza nao imepungua.
Kitu
Kwa hiyo tarajia chochote kutoka sasa, kwa sababu ukimwangalia Idowu Raheed, ukimwangalia Asemahle, ile kasi ambao walianza nayo ni kama vile imepungua. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika hii round. Unaweza kukutana na mtu, anaweza kukutana na mtu na jab, anaweza kukutana na mtu na uppercut ikamwangusha muda wowote ule.
Sasa hapa wanaambizana vitu gani? Mbona kama wanamnongoneza kitu mwenzake? Jaribu kumpandikiza maneno ambayo atampa chuki. Hey, mpa.
Angalia namna ambavyo wanaviziana, kila mmoja amechoka. Atakayechoka kabisa ndiye ambaye atakwenda chini.
Sekunde zilizokuwa 36.
Asemahle amalize sekunde hizo ambazo zimesalia, ajikaze, ampe distance, tayari amechoka.
Sekunde 32 hizo.
Akiendelea kumpiga sekunde ambazo zimebaki, Asemahle akitulia anaweza kumaliza pambano.
Idowu anakwenda chini.
Asemahle atakuwa amalize.
Idowu anaonyesha kwamba shughuli yake imekwisha.
Mwamuzi huenda akamaliza kwa technical knockout.
Idowu anaonekana kwamba hayuko sawa, uchovu umekuwa ni mkubwa kwa Idowu Raheed. Wakati huo Asemahle vile
Dakika za jioni kabisa, dakika za jioni kabisa, Asemahle akitulia kamaliza mwamuzi kwa knockout.
Asemahle anamaliza shughuli imekwisha. Asemahle vile anaupata ushindi hapa kwa technical knockout round ya 8. Sekunde zikiwa zimesalia chache mno na ameweza kulimaliza kwa technical knockout kama zikiwa zimesalia sekunde.
Ndio unaweza ukascore kwa bout, unaweza ukascore kwenye bout round zote, lakini ukaja kuanguka katika round ya mwisho kabisa. Ndicho ambacho kimetokea. Ameshindwa kulinda mtaji wake Idowu Raheed. Bahati yake imekuwa ni mbaya sana kwenye hii round, anakwenda kuanguka kizembe kabisa, licha ya kwamba kama round ingeisha angekuwa ni ameondoka na pointi nyingi sana, lakini analalamika katika kona ya Idowu Raheed, wanasema kwamba walikuwa na uwezo wa kuendelea, lakini kiuhalisia refa anaangalia sana afya ya bondia kuliko kingine chochote, na kiafya ilikuwa hawezi tena kujilinda, na ndio maana
Of course kitu ambacho kimemfanya mwamuzi amalize pambano ni kutokana na kushambuliwa. Alipiga combination ambazo zilikuwa zinaashiria kuwa hawezi kuendelea.
Na kama unavyotazama hapo, hata macho yake yanaonyesha kabisa kwamba hayuko sawa kwa ule muda ya.
Alikamata mkono. Yes, hakuweza kuendelea, ilikuwa ni ngumu kwake. Ameachiwa mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mwamuzi anamwambia hii hauwezi kwa sababu ngumi zote zimekuwa zikifika kwenye uso ama kwenye paji la uso.
Yeah. Dar es Salaam! Dar es Salaam! This is KO ya mama season namba ngapi? Yeah! Ukisikia KO ya mama ndo hii sasa. Ngumi zinapigwa kweli kweli, na niwaweke wazi tu hivi sasa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo, viongozi mbalimbali wa serikali wapo, tunatambua uwepo wao wakiwa wanaingia wengine taratibu, viongozi wetu wa serikali pendwa ya Tanzania. Namna hiyo, nichukue matokeo ya majaji. Okay. Ladies and gentlemen, mko tayari? Mko tayari? Sawa, pambano letu kati ya Asemahle Wellem dhidi ya Idowu Raheed kutokea Nigeria. Matokeo ya majaji wote ni mnamo dakika ya pili sekunde ya 59 tukaipata TKO. Ladies and